Mitandao ya kijamii Facebook, halikadhalika tuko live katika YouTube, lakini katika app ya TBC Live. Na tunaanza na habari za kitaifa kutoka kule Dodoma, ambapo Rais Daktari John Pombe Magufuli leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika katika Ikulu ya Chamwino huko jijini Dodoma.
Kikao hicho kimehudhuriwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mawaziri, naibu mawaziri na viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kabla ya kikao hicho, Rais Magufuli ameonekana akitakasa mikono yake na kupimwa joto la mwili kama tahadhari ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona.
Tukiachana na taarifa hiyo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewaagiza wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa yote nchini kuainisha hoteli ama sehemu zenye gharama nafuu ambazo wasafiri wanaoingia nchini watakaa kwa muda wa siku 14 ili kubaini kama wameambukizwa virusi vya korona ama la.
Waziri Ummy Mwalimu ametoa agizo hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya kusambaa kwa picha ya video inayomwonyesha msafiri mmoja akilalamikia kitendo cha kuwekwa kwenye hoteli zinazotoza gharama kubwa.
Machi 22 mwaka huu, wakati akihutubia taifa kuelezea hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ili kukabiliana na virusi vya korona, Rais Dr. John Magufuli alitangaza wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka mataifa yaliyoathirika zaidi na virusi vya korona kuwa watalazimika kufikia sehemu za kujitenga na kukaa huko kwa muda siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Hadi sasa watu 12 wameshathibitika kuugua homa ya korona nchini na hali zao zinaendelea vizuri kwa sasa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kuanzia kesho maeneo mbalimbali ya jiji hilo yatapitishwa magari maalum yatakayonyunyiza dawa kwa ajili ya kuua vijidudu vya magonjwa mbalimbali ikiwemo korona.
Makonda amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea na kuikagua bandari ndogo inayotumiwa na wasafiri wa Zanzibar, vituo vya mabasi yaendayo haraka na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, kujionea jinsi wanavyotekeleza hadhari zilizotolewa na serikali hadi sasa.
Kesho mtaona magari na RMO wetu anasimamia kikamilifu, tukiwa tunapuliza dawa kwenye maeneo mbalimbali katika jiji letu la Dar es Salaam. Uwezo wa serikali yenu tunao, nia ya kufanya hivyo tunayo, na mimi kama mkuu wenu wa mkoa nimetaka iwe hivyo ili kuhakikisha tunaua kila aina ya wadudu wanaozagazaga kwenye mji wetu.
Akizungumzia jinsi baadhi ya vyombo vya usafirishaji vya umma kujaza abiria kupita kiasi, Makonda ametoa wito kwa wananchi wa Dar es Salaam kufuata taratibu za kujikinga na korona na kuacha kuwa wabishi hasa wanapokuta mabasi ya abiria yamejaa. Amesisitiza pia juu ya umuhimu wa kila mwananchi kutekeleza jukumu lake katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo, wakati ambapo serikali ikiendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona.
Waziri wa Afya visiwani Zanzibar Hamad Rashid Mohamed amesema uelewa wa wananchi kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu bado uko chini, hali inayosababisha ongezeko la wagonjwa hao visiwani Zanzibar.
Akizungumzia katika siku ya kifua kikuu duniani, Waziri Hamadi amesema kwa mwaka 2019 jumla ya wagonjwa 967 walibainika kuwa na ugonjwa huo, kukiwa na ongezeko la wagonjwa 23 kwa idadi ya wagonjwa waliobainika mwaka 2018.
Madhumuni ya kuadhimisha siku hii ni kuikumbusha na kuishajiisha jamii kwa kifua kikuu bado ni janga kubwa katika jamii. Pia kupitia maadhimisho haya, Wizara ya Afya na jamii kwa ujumla huchukua nafasi ya kuadhimisha, kutathmini hali ya maradhi haya nchini na kuandaa mikakati madhubuti ya kupambana nayo.
Kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshafanya juhudi za kupambana na ugonjwa huo ikiwa ni pamoja na kununua mashine 4 zenye uwezo wa kubaini vimelea vinavyosababishwa na ugonjwa wa TB. Taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani zinaeleza kuwa ugonjwa wa kifua kikuu ni kati ya magonjwa 10 yanayoongoza kwa kusababisha vifo duniani kwa sasa.
Mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha mto Furua uliopo wilayani Malinyi mkoani Morogoro kujaa maji Na ambayo yamesambaa katika makazi ya watu, hali inayohatarisha maisha ya wakazi wa maeneo hayo. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Haya ndiyo madhara ya mafuriko wilayani Malinyi mkoani Morogoro. Wananchi wanasema vitendo vya uharibifu wa mazingira visipodhibitiwa, athari nyingi zaidi huenda zikajitokeza.
Tatizo ni kwamba hivi kule chanzo kwa maji ya mto Fuluo kwamba watu wanalishia karibu na daraja alafu wanalima karibu na mto. Sasa tunawaambia serikali kwamba waelimishe wananchi kwamba mpaka mita 140 maana ni eka 2 walime, wapande migugu, hivi vitu havitatokea.
Serikali wilayani humo imesema licha ya kaya zaidi ya 59 kukumbwa na mafuriko na miundombinu ya barabara na madaraja kuharibika kabisa, tishio kubwa zaidi lililopo kwa sasa ni wanyama wakali akiwemo mamba.
Kwa hiyo tunatoa wito kwamba endelee kuchukua tahadhari. Mpaka ninavyozungumza hivi tuna kesi kama 5 ambazo zimejitokeza za mamba kukamata watu, na mtu mmoja alikamatwa mwezi uliopita na amefariki. Lakini sasa hivi kwa huu mwezi Machi kuna watu kama 4 walikamatwa na mamba. Wamekuwepo pale hospitalini kama wanne, watatu wamekwisha kuruhusiwa, amebaki mmoja ambaye anaendelea na matibabu, ameumizwa mguu, na tukio hili lilitokea Kilosa Mpepo.
Ni Monica ambayo TBC Morogoro.
Wananchi wa kitongoji cha Mbingama katika kijiji cha Isele kilichopo Pawaga wilayani Iringa wamelazimika kukihama kitongoji chao kwa sasa baada ya nyumba zaidi ya 200 kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini.
Wakizungumza na mwandishi wa TBC kijijini hapo, wananchi hao wamesema maji yamezingira kijiji chao na kubomoa nyumba zote na kusomba mifugo yao, hivyo wamelazimika kuhama ili kunusuru maisha yao. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Sehemu ya kitongoji cha Mbingama kilichopo kijiji cha Isele ambacho kimefunikwa na maji na nyumba nyingi kusombwa. Sasa wananchi hao wamehamishiwa eneo jingine, wanalala nje na wachache ndio wamepata mahema kujisitiri.
Tunaishi kunyeshewa na mvua, tunaishi kulala na njaa bila kula. Wazee ambao hawajiwezi wanalala na njaa kabisa. Mvua ya jana imekuja imewaathiri vibaya mno.
Mwenyekiti wa kijiji cha Isele Balo Halfani na diwani wa kata ya Mlenge wanasema kuwa hali sio hali.
Kwanza hapa walipo kuna watu toka juzi hawajala, yaani wana hali mbaya kweli kweli. Lakini jambo la pili, hawa watu wana hali mbaya, hawana turubai.
Pamoja na kaya hizo zote 218 ni kaya 17 tu, yaani nyumba 17 tu utazikuta kwenye ile eneo. Nyumba zote huwezi hata kujua kama hapa palikuwa na nyumba.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa Peter Fusi ameahidi kushirikiana na Wasamaria kutafuta mahitaji ya chakula na matandiko ya kuwasitiri wananchi hao, huku akichukua tahadhari zote za kujikinga na maradhi ya kuambukiza ikiwemo kipindupindu na virusi vya korona.
Hapa hatuna vyoo vya kudumu, angalau tusimamie tuweze kupata vyoo vya muda.
Akizungumza na wananchi hao, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amewataka wakazi wa Mbingama kutorejea tena kwenye kitongoji hicho ili kunusuru maisha yao.
Ni marufuku mtu kujenga kule Mbigama kuanzia leo. Ukijenga wewe umetenda kosa la jinai, pawe pakavu pawe pabichi. Kuanzia sasa kule ni mashamba tu.
Wananchi wa Isele, mafuriko yalisomba mazao yao mwezi Januari na sasa nyumba zao zimesombwa na hivyo wanahitaji msaada wa chakula na malazi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Wakati hayo yakiendelea huko Iringa pamoja na Morogoro, hapa jijini Dar es Salaam nyumba takriban 30 katika eneo la makazi Mbezi Beach A zimeathirika na nyingine kubomoka kutokana na mvua hizo.
Mwandishi wetu Anuari Mkama ambaye ndiye aliyetembelea eneo hilo anatueleza zaidi kile alichokishuhudia.
Maisha ya wakazi hawa wa eneo la makazi mapya Mbezi Beach A yamebadilika. Siku ya leo sio kama ya jana.
Ni mto Mbezi, mto unaotenganisha eneo la Kawe na upande wa Mbezi Beach. Mto huu badala ya kuwa faraja kwa wakazi wa eneo hili la Mbezi Beach A ama makazi mapya, Umekuwa ni balaa kwao, na hasa katika kipindi hiki ambapo mvua zinanyesha.
Mto umeacha unaacha kwenye eneo lake la halisia linafuata makazi ya watu.
Kama ungetolewa mchanga huku madhara singetukuta.
Huu mchanga utoke. Huu mchanga ndo tatizo kubwa.
Zamani ilikuwa mto unavuka hivi, lakini sasa hivi mto ndio umekuwa kama hivi, inabidi mchanga utolewe.
Kwa kuchimba mchanga mimi naona kama ndio afueni kwetu kwa chepe, lakini sio kijiko.
Kwa hiyo tunaomba mtusaidie na sisi pakwenda hatuna.
Kilio cha wakazi hawa ambao wameshuhudia nyumba takriban 30 zikianguka kinamvuta diwani wa kata ya Kawe Muta Rwakatare.
Tatizo kubwa lililopo kwamba ni mto umewafata wakazi, sio wakazi wameufata mto. Kwa hiyo lazima kama serikali tuangalie kwa mapana ni jinsi gani tutahamisha huu mto urudi tena kwenye njia yake halisi, ili tusije tukaangamiza kijiji chote ambacho kimebaki kwa hivi sasa.
Mchanga uliotumika kujenga nyumba za wakazi hawa ndio huo ambao sasa umekuwa kichocheo cha kuzibomoa. Athari za mvua hizi katika mto Mbezi zinatajwa kuhatarisha maeneo mengine ya Mbezi Beach A endapo juhudi za haraka na za ziada hazitochukuliwa. Anwar Mkama, TBC1, Dar es Salaam.
Na asante Anwari. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Saleh Mhando ameuagiza wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Katavi kufanya kazi saa 24 ili kulinusuru daraja la Kalilankulukulu lisibomoke na kukata mawasiliano kati ya mkoa huo na bandari ya Karema.
Saleh amesema daraja hilo ni kiungo muhimu kwa mkoa wa Katavi na maeneo mengine ya nchi pamoja na nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ni daraja la Kalilankulukulu, kiungo muhimu baina ya mkoa wa Katavi na nchi jirani ya DRC Congo kupitia bandari ya Karema wilayani Tanganyika. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Karema mkoani Katavi unaoendelea kutekelezwa na serikali kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 48 unategemea daraja hili kusafirisha vifaa na mahitaji mengine ya wananchi.
Hili daraja liligunduliwa kwamba limepata hitilafu, na ndio maana sasa jana nawapongeza sana kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Katavi ndugu yangu Martin na timu yake, walipoona hii hali wamefanya hatua ya haraka sana kumleta mkandarasi hapa.
Tayari wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Katavi imetoa zabuni kwa mkandarasi Laina Traders ili kulinusuru daraja hili la Kalilankulukulu.
Kwa shughuli tulionao sasa hizi hapa ni kwamba tumeshasafisha eneo la kazi. Sasa hizi tunakusanya mawe na mchanga, then tunaanza leo hii kazi hapa, then baada ya wiki moja at least tunaweza tukakabidhi hii kazi, kwa sababu ni emergency na inatakiwa kazi yenyewe ifanyike kwa emergency leo. Kwa tutafanya kazi kwa masaa 24 tukakabidhi ile, tusilete athari kwamba tukashindwa kukawa hakuna mawasiliano kati ya pande hizi mbili.
Baadhi ya wananchi wilayani Tanganyika wameishukuru serikali kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta.
Kwa kweli tungepata shida kwa sababu hii barabara ni muhimu sana katika mawasiliano ya kutoka kijijini kwenda mjini.
Kivuko cha Karema Kingefei na chenyewe kuna Ikola, vijiji vingi ambavyo vimepata athari na matibabu, tunaona vitu vingi sana. Kwa hiyo barabara ni barabara kubwa kwa upande wa Tanganyika.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Viwandani jiji la Dodoma wameuomba uongozi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kutanua na kuboresha miundombinu ya maji taka ili kuwanusuru na adha ya kuzagaa kwa maji taka inayowakabili hasa nyakati za mvua.
Wakizungumza na TBC, wakazi hao wanabainisha kuwa miundombinu hiyo ya maji taka imetengenezwa kipindi kirefu na kwa sasa haiwezi kuhimili ongezeko la watu katika kata hiyo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, ungana naye Khalfan Binde kutoka Dodoma.
Kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam hadi makao makuu, mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa yetu ya habari. Kero ya kuzagaa kwa maji taka kutokana na kuchakaa kwa miundombinu ya maji taka inatajwa kuwakabili wakazi wa kata Viwandani jijini hapa. Taarifa ya Asher Thomas inafafanua zaidi.
Utiririshaji maji taka miongoni mwa changamoto zinazolikumba jiji la Dodoma hivi sasa, likiwa kwenye harakati za kuibadili taswira yake kuwa miongoni mwa majiji yenye mvuto kabisa. Ni siku kadhaa sasa zimepita tangu mvua imenyesha kwa mara ya mwisho katika eneo hili, lakini maji yaliyotuama hapa Ni kama mvua imenyesha saa chache zilizopita.
Napoishi mimi mvua ikinyesha bwana natamani hata nihame. Chemba zinatoa maji hata mvua iwe ndogo vipi.
Na hii mitaro huku pembeni huku imetengenezwa midogo. Kwa hiyo mvua ikinyesha kidogo tu maji yamejaa ndele.
Nusuru ndiyo iombwayo na wakazi wa eneo hili.
Mfumo huo yani uboreshwe, mfumo uwe mfumo mzuri ili na sisi tuishi vizuri, tusipate madhara yoyote na watoto wetu na watu wengine wanaopita.
Mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi Mosi anakiri uwepo wa changamoto hii.
Ni kweli.